Mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Isaac Kamaja anadaiwa kumuua mkewe kwa kumpiga na kisha kumfukia kwenye shimo la choo ili kuficha ushahidi, huku sababu ikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumapili Juni 29 mwaka 2025 eneo la Mpunguzi, mtaa wa Nyerere jijini Dodoma, ambapo inadaiwa kuwa Isaac alitekeleza tukio hilo na baadaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusu kupotea kwa mkewe aitwaye Rebecca John. Kwa mujibu wa maelezo ya majirani, wanadai kuwa mwanaume huyo amesema alimkuta mkewe akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine nje ya nyumba yao na kwenda kuchukua mpini wa jembe, na alipotaka kumpiga mwanaume aliyelala na mkewe akajikuta amempiga mkewe.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, alikuwa na pombe hapa. Sisi wenyewe tulihudhuria hapa. Mimi niliondoka hapa kwenye muda wa saa 1 kama na dakika hivi, nikarudi nyumbani, tukaacha wako na mumewe pale. Walikuwa wamekaa tu wawili wanakunywa. Mwanamke akachukua pombe nyingine aliingiza ndani, nyingine ndo akawa akabaki naye pale kwenye lita wakawa wanakunywa. Si tukaaga, Rebecca, si tunaondoka. Akasema haya, kesho kesho. Kesho yake mimi nilikuwa na kangala nyumbani nauza, akaja. Huyu ndo jina si tukawa tunamwitaga Legazo. Hilo lingine mimi nimelifahamu kwa leo, ambayo kaandikisha hapa. Kaja pale, oh mama Neema, hebu lete nikufundishe. Kweli nikaenda ndani nikampa kwenye kikombe kaonja, kaagiza lita, kasema niletee wa 500, nikampa kanywa, kaondoka tena karudi mara ya pili, mara ya tatu karudi, ndo akasemaje yeye ana kigumizi. Oh, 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 nikwambie, oh, Rebecca katoroka. Katoroka, mbona jana tu tuliwaacha mlikuwa tu mpo tu vizuri, mnakunywa pombe mnaachiana. Ah, katoroka bwana, mimi nimetoka shamba asubuhi naangalia mtu hayupo. Basi tukaacha hiyo mara ya tatu. Akasema niazime lita 1, kweli nikamwazima lita 1 kanywa, akaondoka. Kaja pale bombani kachota maji mara moja, nikamwambia hela yangu, akaniambia nitakuletea. Basi si tukakaa na hilo tu, katoroka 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 katoroka. Sasa leo mimi nimetoka shamba kwenye mida ya, nimefika nyumbani mida ya saa 3, nikaona gari la polisi, polisi wamejaa. Kidogo nikaona maskari wanakuja huku kuangalia hivi, namuona huyo Legazo. Nikasema tena huyu Legazo kafanyaje jamani? Sasa watu walivyojaa, tukaenda kushuhudia pale alipompigia, kaenda kuchukua na fimbo ndani aliyompigia, katoka nayo, kaonyesha pale alipompigia, akadai kuwa alimkuta na mtu. Yeye anadai kuwa alikuwa wapi kwenye mpira huko Kawawa, kurudi kufika pale kaona kuna kitu cheusi pembeni hapo upande wa kusini kidogo. Ndo kusogea eti akaingia ndani kaenda kuchukua ile fimbo ndo kuja, ndo akataka sijui atupie kwa yule mtu ambaye alikuwa amemlalia juu. Ile fimbo anadai yeye kuwa ikateleza, ndo ikampiga mkewe kichwani na kifo ndo kikampata pale pale. Ndo akawa anaelekeza kuwa alivyokufa, nikamvuta, nikamshika mikono, nikawa navuta taa mpaka pale kwenye choo kilichojaa cha zamani. Ndo akampeleka pale, alipompeleka pale akasemaje, ulipomfikisha hapo ukafanyaje? Akadai kuwa nilienda kuchukua kijembe kidogo nikamtumbukiza. Nikamtumbukiza, ulivyomtumbukiza kichwa ulielekeza wapi? Akasema kichwa nilielekeza, akachola kwa mguu hivi ninavyochora mimi. Akachola kwa mguu, akasema ndo kichwa kipo huko eh. Ndo akachukua vile vimtambo vyao ndo ameweka mpaka sasa hivi viko pale. Haya, wewe unadai kuwa ulimpiga na fimbo, mbona damu hatuzioni? Akadai oh, damu nilizitoa usiku huo huo, nikachukua kijembe nikatoa zile damu, nikaenda. Akasemaje, ulivyotoa damu hizo ulizipeleka wapi? Akasema nilimwaga mle mle nilipomtumbukiza.
Hamkuwahi kusikia taarifa yoyote ya ugomvi wao kati ya wao wawili mara kwa mara?
Ila mara kwa mara tu walikuwa wanagombana. Ugomvi wao tu ni wa muda mrefu, tukawa tu wanagombana mara kwa mara. Wanaenda serikalini huko wanaamuliwa, wanarudi tena wanakaa vizuri, ila tu ugomvi wao ni wa muda mrefu tu.
Wewe ulikuwa ni rafiki wa yule dada?
Mimi sio rafiki yake. Mimi kutokana na hawa shemeji zangu, basi akawa amenizoea kuniita Bibi Egi. Akiwa na shida kama nilivyoelezea, anakuja, kama ninacho namsaidia, kama sina basi anaondoka. Lakini niseme tu kweli alikuwa rafiki yangu Na ujirani ambao tuko jirani, kama mwenzio ana shida unamkimbilia, lakini mimi sio rafiki yangu.
Kwa ripoti za kupigwa pigwa mara kwa mara zilikuwa zifiki kwako?
Kipindi kama anapigwa, saa zingine akishapigwa asubuhi, labda mkionana bombani kwa anasema Bibi Egi mwenzio nimepigwa, ulifanyaje? Basi tu kama hivi nauza pombe, nikipeleka pombe nikigeuza, ananiambia ulikuwa unampelekea nani pombe? Ulikuwa unaongea na nani? Ndo hayo maisha tulikuwa nayo, ndo anasema mwenyewe, ndo hayo maisha ndo niko nayo mpaka sasa. Yaani nikichukua biashara ndo hivi. Akasema bora tu niache biashara. Nikasema sasa wewe ukiacha biashara utaishije na watoto? Na hao watoto bado wapo shuleni wanataka mafuta, penseli, peni, daftari. Kwetu wewe unauza mzoee. Na kweli akawa tu anamzoea, anagombana hivyo, mara anaenda kwa mwenyekiti wa mtaa analala huko, wanaenda jengoni huko, wanashughulisha, wanarudi, wanakaa kawaida siku mbili tatu, ugomvi. Kama kuchoka na jamii na majirani na ndugu zake, walikuwa wamemchoka huyu kijana. Tunaongea ukweli na Mwenyezi Mungu anatuona.